Ambavyo vinafanya upendo ushindwe au upendo ufeli. Neno linakuwa ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na andiko sasa, hapa ndio kwenye shida. Andiko, watu wanafundisha lakini maandiko yanakuwa hayalingani.
Leta nyumbani bwana.
Usilalamike.
Maandiko yanafanyaje? Hayalingani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni muda mfupi tu tunamaliza. Maandiko yafanyaje? Hayalingani. Sasa hiyo sio sawa. Unapofundisha hakikisha na maandiko yale. Kwa mfano unapozungumzia upendo, katika kila andiko utakalosoma kuwe na neno upendo. Usizungumzie hapa upendo alafu ukafunua Biblia. Tufunue kitabu fulani, Matendo ya Mitume, tukasoma ile Matendo ya Mitume ikafundisha kwa habari nyingine, hamna hata neno upendo. Unakuta kwamba unasoma hili alafu unakuja unasoma hili, maandiko yale hayabebani, hayachukuani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lieleweke. Sawa? Alafu andiko lenyewe lisapoti ujumbe wako. Andiko hilo unalosoma lisapoti ujumbe wako, hicho unachokisema. Amen. Lazima litokane na andiko, usapoti ile message yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu katika hilo somo, andika pointi 5 tu. Andika pointi 5.
Tano.
Zisizidi hapo. Kuna watu wengine wanaandika pointi kama mpaka 14 na anataka azimalize zote 14. Pointi 5 zinatosha. Zikizidi sana uzifanye uzihubiri tena kipindi kingine cha kingine, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nije kwenye mpangilio, jinsi ya kupangilia somo lako. Jinsi ya kupangilia somo au ujumbe wako. Jambo la kwanza linaanza na utangulizi. Utangulizi ni neno au ni maneno ambayo yanabeba ule ujumbe kwa kufafanua kile ambacho unaenda kukizungumza au unachoenda kukihubiri. Makanisa mengine, makanisa yaliyoendelea Ulaya, yani kabla hujafundisha leo umejiandaa. Kama mimi leo naenda kufundisha kanisani Jumamosi, tayari wanaomba bwana, tupe ujumbe wako utakaohubiri kesho. Wanachukua ule ujumbe, wanausoma. Wakishasoma unaingizwa kwenye mambo ya tehama. Kwa hiyo ujumbe unaosoma, kila kitu kinacho nani hapa inaonekana kwenye reflector pale. Umeelewa? Sasa sisi tunasema sio watu wa kiroho sana. Ujumbe wa Mungu unataka ukague. Ni kwamba wanataka kuhakikisha kwamba kile unachoenda kufundisha kiko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kutoa utangulizi katika mpangilio, lazima kutoa utangulizi, kutoa maelezo kuhusu hilo somo. Kile cha pili, jinsi ya kuchagua kichwa cha somo. Amen. Jinsi ya kuchagua nini? Kichwa cha somo. Kwanza tumesema unasoma andiko, hauendi na ajenda kwamba nataka nifundishe kitu fulani. Unaposema nataka kufundisha imani, tayari umeshakuwa na wazo la imani, alafu unaenda kusoma andiko, unatafuta andiko ambalo linazungumza imani. Hiyo ni sawa. Nimesema kwamba Biblia yenyewe inasupport mawazo ya mtu. Unaweza kuwa na wazo kichwani kusema Biblia inazungumza nini kuhusu hili, ukaenda kutafuta alafu ukaja kufundisha. Hilo ni sawa. Lakini nzuri zaidi ni ile unaenda unasoma neno la Mungu bila kuwa na ajenda ya kwamba utafundisha kitu gani. Unaenda kusoma pale Biblia bila kuwa na ajenda kwamba utafundisha kitu gani. Lakini kadri unavyosoma yale maandiko unaweza ukapata somo ambalo unatakiwa kufundisha kulingana na kile ambacho unakisoma. Ndio maana hapo mwanzo nilisema kwamba uwe na tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kipengele cha pili B yake hapo, kuchagua somo linalolingana na maandiko. Usichague somo ambalo halilingani na maandiko ambayo unayasoma. Unakuta kwamba mtu mwingine anazungumzia kuhusu upendo, alafu akazungumza vitu vingine, akazungumza mambo mengine, lakini kichwa cha habari ni upendo, lakini kinachoendelea kule sio upendo, ni vitu vingine tofauti. Sasa ile sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakiwa kufundisha somo ambalo linalingana na maandiko. Amen. Alafu Na maneno yawe mafupi, yasizidi maneno 6. Kwa mfano, naweza kusema hivi: imani ya kung'oa milima, kichwa cha somo. Sawa? Imani ya kung'oa milima au upendo wa ndugu. Nazungumzia kwenye vichwa vya habari vya somo. Upendo wa ndugu au jinsi ambavyo tunaweza kuishi maisha matakatifu. Hivyo ni vichwa. Sawa? Usichague kichwa ikawa kirefu. Upendo wa Mungu wenye kuleta matokeo makubwa katika maisha ya watu. Nasizungumze hivi, yani kichwa chenyewe tayari kimeshachanganya watu. Umeona? Upendo wa Mungu wenye kuleta matukio makubwa kwenye maisha ya watu. Kichwa chenyewe kimechanganya watu. Chagua kichwa kifupi ambacho kinaweza kukusaidia kwenda. Alafu kichwa cha habari isiwe swali. Isiwe swali, usitengeneze hivi. Kwa nini leo watu hawana upendo? Ukisema kwa nini leo watu hawana upendo, na maana tayari watu watakuwa na majibu. Yaani wewe utakuja kufundisha, tayari watu unafundisha kitu ambacho tayari mtu ashakuwa na jibu. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kumtoa kwenye jibu lake. Sawa? Ukisema kwa nini leo watu hawampendi Mungu au kwa nini kanisa la Mungu halina upendo, kichwa cha habari au kichwa cha somo. Hiyo itamfanya mtu awe na majibu yake yeye mwenyewe. Atajiwekea majibu yake yeye mwenyewe ambayo itamfanya asilielewe somo lake, kwa sababu tayari ataanza kutunga, yani kuandika mambo yake ambayo hayataenda sawa na ile somo unalojifunza. Sawa? Au wokovu ni nini? Tayari mtu anajibu. Wewe ukishasema leo tunakwenda kujifunza wokovu ni nini, tayari mtu kashajibu wokovu ni kitu fulani. Sio akujibu akwambie, moyoni mwake tayari anajua wokovu ni kitu fulani. Kwa hiyo wewe utahangaika pale kusema yale unayosema, tayari anajua hapa naenda sio. Kuna watu wanao challenge, unahubiri kitu lakini mtu anakuchallenge, huyu hapa anakokwenda sio. Yeye amesema wokovu nini? Wokovu ni kitu fulani. Sasa wewe unaenda kwenye pointi zako, lakini mtu anakuchallenge kwamba hicho unachohubiri sio. Kwa hiyo ni vizuri kichwa cha somo kisiwe ni swali na kiwe kifupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu somo liwe moja, yani somo liwe moja lenye kuchukuana. Kwa mfano ukiamua